Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kata ya Mkata halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga wameanza kupata huduma ya maji ya bomba kutoka kwenye bwawa lililochimbwa eneo hilo ambalo ujenzi wake ulichukua takribani miaka 5 sasa kutokana na mkandarasi kujenga chini ya kiwango, huku Rais John Magufuli akiingilia kati kwa kuagiza wakandarasi kurudia ujenzi kwa gharama zao, ambapo wananchi walikosa huduma hiyo kwa muda mrefu. Na hali ilikuwa hivi kwa wananchi hao punde maji yalipoanza kutoka, ambapo kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe walishuhudia. Hata hivyo, wananchi hao wamelalamikia kupata huduma ya maji ikiwa tu kuna ziara za viongozi wa wilaya, huku vituo vya kutolea maji vikiwa ni vichache, hali ambayo husababisha foleni kubwa na kuchukua muda mrefu bombani.
Ukisikia tu kwamba leo kuna kuja mkubwa fulani, basi maji utawakuta mabomba yote yanatoka maji. Ukiondoka na maji yameondoka. Tunaweza tukae mwezi, miezi miwili. Hatujui sasa uongozi kwamba tatizo ni nini. Maana tukiambiwa kuna marekebisho sijui wapi, sijui wapi, lakini twaona si kweli. Mbona sasa siku nyingine marekebisho hayapo tena maji yanatoka?
Vituo ni vichache. Kituo hicho hapo mpaka mji wa pili kule ndio anakiombea hicho kituo. Kituo hicho hapo kigombea mpaka kule kwenye mkwaju ndio kituo hicho hicho kimoja.
Okay.
Ndio maana tupate maji.
Sawa.
Wengine wanapata maji, sisi hatupati maji. Sisi walala hoi kama sisi tunavyotembea, ukija na minyana hupati maji.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe amesema mradi huo bado unaendelea kuhujumiwa, kwani ilitakiwa mkandarasi ajenge vituo 48 vya kutolea maji ila vilijengwa 15 kama anavyofafanua.
Kwa mujibu wa mradi huu palipaswa pajengwe vituo 48. Kwa bahati mbaya uaminifu wa wakandarasi wetu huko nyuma wakajenga vituo hivi 15. Sasa mimi niwaahidi kwamba vituo 33 navyo tutaanza kuvijenga haraka sana. Tutajitahidi kwa muda mfupi kadri inawezekana ili mwisho wa siku muweze kupata maji kwenye vituo 48 vile ambavyo vilikuwa vimepangwa pale mwanzo. Naomba tutumie maji hayo kwa ustaarabu, tusigombane.
Kamati ya ulinzi na usalama baada ya kutembelea vituo vyote vya kutolea maji ilifika katika bwawa la Mkata kwenye chanzo kikuu na kukuta uvunjifu wa utaratibu wa uchotaji maji, na hali ilikuwa hivi.
Nani alikuruhusu? Yani unasema kama alikuruhusu wewe mwenyewe au nani aliwaambia mtoto kwa staili hii?
Yaani mkandarasi
Kuna mabomba kule chini, sio?
Hamna bomba.
Kwa nini hamjatengeneza mabomba?
Bomba ni moja liko pale moja.
Siongee na wewe. Jibu maswali yangu mzee. Nisikilize, wewe na nani mliamua? Ni kikao cha kijiji au ni kikao gani?
Kamati iliamua.
Wewe ni mimi nisikusikilize wewe au unataka kusikiliza mimi? Mimi nani nataka kumsikiliza mwenzake?
Wote natakiwa tusikilizane.
Wewe sasa nani? Hem, kamata huyu mzee huyu. Kamateni huyu mzee. Kamata huyu. Huyu hapo. Ana adabu. Kamata huyu.
Chukua, chukua, chukua mara moja. Twende, twende.
Wekeni mtu mwingine. Kae pale, lakini kae sawa sawa vizuri kwanza.
Baada ya hitimisho la ziara, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Godwin Gondwe alitoa tamko kwa kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza viongozi wote wanaohujumu mradi huo na kuchukua hatua stahiki.
TAKUKURU wa vyombo vya usalama vitaendelea na kazi yake, kila mtu apate haki yake, kuanzia wale waliokuwepo wakati ule, wakati mradi unakwenda pale halmashauri, mpaka hawa mkandarasi mjenzi na mkandarasi mshauri. Sasa vyombo vya usalama vitafanya kazi yao, mengine atakwenda huko mbele, lakini sisi kwa sasa tunasema kwamba lazima wananchi wetu wapate maji. Sasa hawa wadogo wadogo ambao wanaanza kuhujumu sasa hivi tunachukia kuanzia sasa hivi. Nimesema kuanzia leo hakuna cha hao kusimamia, halmashauri simamia wenyewe, ili wakina mama pale wapate maji, na hayo ndio maelekezo ya viongozi wetu kule juu kwamba wananchi wetu wapate maji, na hayo ndio maelekezo yangu sasa hivi.
Mradi wa ujenzi wa bwawa la Mkata na Manga ulianza zaidi ya miaka 5 sasa na umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.